Nawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Nasema asante kwa Mungu ambaye ametujalia tena neema kuonana siku ya leo. Bila kukawia, tunaenda kuangalia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3, tutasoma vesi ya kwanza hadi 3. Oneni basi jinsi Baba alivyotupenda mno hata tunaitwa watoto wa Mungu, na kweli ndivyo tulivyo. Ndiyo maana ulimwengu haututambui sisi, kwani haumjui Mungu. Wapenzi wangu, sisi ni watoto wa Mungu sasa, lakini bado haijaonekana wazi jinsi tutakavyokuwa. Lakini tunajua kwamba wakati Kristo atakapotokea tutafanana naye, kwani tutamwona vile alivyo. Basi kila mtu aliye na tumaini hili katika Kristo tujiweke safi kama vile Kristo alivyo safi kabisa. Amen.
Amen.
Haya ni maneno ya Yohana Mtakatifu, ndiye aliandika pia na hii nyaraka za Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu. Aliandikia hawa waamini ambao walikuwa wameanza kupotoka katika imani, kufuata imani ambazo haziko za Kikristo. Aliwatia moyo na kuwahimiza, msiache Kristo. Yaani hata kama tuko katika dunia, dunia haitatupenda sababu haikumpenda Yesu. Lakini tuutazame upendo ambao Baba alitupenda. Upendo ambao Mungu alitupenda ni upendo wa dhati, upendo manake upendo ambao mtu mwingine kuueleza kwa mwingine isipokuwa Roho Mtakatifu kumjulisha na kumfundisha, mwanadamu hawezi akaelewa. Kwanza sisi ndiyo tungekufa msalabani, sisi ndiyo tungetemewa mate, sisi ndiyo tungesamba, lakini Mungu akanyenyekea, akajifanya mwanadamu, akakubali kushuka chini ya jua, akazaliwa kama mtu. Alikubali mapokezi yote, wanadamu wakamsingizia, wakamsemea uongo, wakamupiga, wakamvika taji la miiba, hata kiango ya kumutia msalabani, wamemuweka msalabani, iko anasulubishwa tena, wanamupika mkuki ubavuni. Hata kama hawangempiga mkuki ubavuni, angekufa tu. Huu upendo ambao alionyesha kwetu sisi wanadamu, watu wengi wanachezea upendo huu, wanaendelea katika dhambi, wanasema tutaokolewa kwa neema. Ndiyo, neema iko, neema iko. Hii neema ndiyo hii Yesu alionyesha kwetu. Kufa kwa Yesu msalabani ndiyo neema, lakini kuokolewa kwa neema ni kuitumikia, ni kuacha dhambi, kujitenga na mambo ya dunia ambayo halingani na mapenzi ya Mungu. Na watu wengi wanadhani ya kwamba mtu akifa anamalizika yote, lakini tuna matumaini. Yesu alimaliza kazi msalabani, damu yake imemwagika kusudi tupate ondoleo la dhambi. Alipaa mbinguni, ameandaa makao kwa kila atakayemwamini, na tena atarudi. Haiko hivi ndio tutabakia, haiko huu mwili ndio tutavaa wakati Yesu atakuja. Tutakuwa na mwili mwingine, mwili mzuri, maisha mazuri ya kupendeza ambayo hayana tena kifo wala magonjwa wala hatutahitaji kitu tena. Tutamfanana. Na hao wenzetu walitiwa moyo na Yohana, msidanganyike. Manabii wengi walikuwa wanajitokeza tokeza, akawa msidanganyike, mumwamini Kristo, mubaki ndani ya Kristo, mujitakase ndani ya Kristo, hata kama hawawajui, hata kama wanawacheka, kama hawakumtambua, watakutambua wewe namna gani? Mwenye anashindwa kutambua Mungu atamtambua mwanadamu namna gani?
Wengi wanadhani hatufai, na maneno ambayo tunasema ni ya hadithi tu, kama vile watu wengine wanasema Biblia ni kitabu, lakini maneno yanayokuwa ndani ni ndio maneno ya Mungu. Namna gani itakuwa kitabu? Hili ni neno la Mungu, haiko sawa vitabu vingine vya historia. Ukiwa na Biblia, manake una neno la Mungu, una Mungu mzima ndani yako, na unapomsoma unaongea na Mungu, ni Mungu anaongea na wewe. Tujitahidi sana kutafuta uso wa Mungu, sababu katika ulimwengu kuna mfano mzuri sana. Hata kama tunaishi katika dunia, Biblia inasema hakika ya kwamba kuna njia mbili, na zile njia mbili ni watu watazipitia. Kuko njia ya uzima na njia ya mauti, na kila mmoja anapaswa kuchagua njia ipi atakayoipitia. Na tena wanatuambia ya kwamba hata kama tunachangana, unaweza kuwa wa kabila fulani, unaweza kuwa wa taifa fulani, lakini kuna wale wateule wa Mungu ambao walitakaswa kwa damu ya Yesu. Na kanisani kuna wasindikizaji, wanasindikiza wengine kwenda mbingu, wanaingia ndani, lakini hawako katika safari ya kwenda mbingu.
Yesu Kristo.
Na tena kuna vyeti ambavyo tunavyo hata kama tunaishi katika dunia. Anayekuwa na cheti cha shetani anajijua, na anayekuwa na cheti cha Mungu anajijua. Na hata kwa macho ya nyama unaweza kumtambua huyu, hata kama tunaishi naye